Zetu tunalisha mafisi na zinazaa huko Tanzania, zinapeana mbegu kwa ule mama mjinga shoga ule Suluhu Hassan. Kwanza huyu mama Suluhu Hassan nataka ameniahidi date. Huyu mama naomba date na yeye. Niende nimtoe kutu. Akona ujinga sana huko Tanzania. Hawezi weka wa Tanzania na hizo pressure. Atu wanaenda kuona Tundu Lissu kwa jela, anashika anapiga. Wewe mama Suluhu Hassan, wewe. Tunajua Kasipuli ni bibi wa Diamond. Ndiye anakuteteanga. Mimi nataka niambie huyu mama, mimi ni mwanaume real. Naomba challenge mimi na wewe. Usipolia natoka kwa hiyo room. Mimi hiyo kitu nakula paka na mdomo. Sibembelezi. Nikipata huyu mama Suluhu Hassan kwanza natangulia kunyonga na yeye kwanza. Akona ujinga sana. Heshimu wa Kenya venye unaheshimu matiti yako. Mwana mtoto anaweza cheza na matiti ya mama yake, lakini hawezi cheza na makende ya baba yake. Ndio naambia Suluhu Hassan, unaweza cheza na Watanzania, usicheze na Wakenya. Hata 2027 hii election tunaingia, tutahaki hiyo poto ya Tanzania. Lazima opponent aingie. Tutahaki. Si tule haki ya polisi, tutahaki hiyo poto ya kura. Lazima opponent aingie. Na akishaingia, chama ya Tundu Lissu inaitwa aje? Chadema. Naomba watu wa Chadema, mkishaingia kwa serikali, mmeapishwa kama leo. Kesho na visit Tanzania. Na mshike huyu mama mweke kwa room. Nikitoka hapa Kenya ni direct mpaka kwa hiyo room. Direct. Na huku Kenya nitakuwa nimekaa wiki 2 bila kuonana na bibi yangu. Nikifika hapo hiyo kitu yake itatoka moto. Tasiaga mbaya sana. Thank you very much. God bless you. Jambo la mwisho ni kifinal. Nataka niambie Honorable Babu Owino na Honorable mama wetu mpendwa hapa Nairobi Kagure, nyinyi ni wana Nairobi wote na nyinyi mmelelewa kwa maisha ya shida na mnajua Nairobi mahali iko na mahali ilikuwa, na Nairobi City ni Nairobi ambayo wageni wanaingia. Kumbafu ingine hapa inafanya box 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 ni nini? Wewe ulichaguliwa kuambianga watu box ama ulichaguliwa kufanya kazi Nairobi? Kuna kumbafu ingine Mkisii kichwa kama shindano, Msiria TikTok tap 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 tap. Kwani wewe ni chairman wa TikTok? Wewe ni wewe Wakisii, bebeni hii mzigo wenu peleke huko Kisii. Hata unaibisha Matiang'i na Matiang'i tumemweka kwa national figure the sixth. Unaibisha Matiang'i kila sana kasuti kamoja takitaka, mimi ni katibu mkuu wa mazingira Nairobi, tap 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 tap, na unasumbua Nairobi. Bahati yako hujawahi kanyaga hii jacaranda wewe. Hiyo tu ndio bahati yako. Ile siku utadanganyika uingie hii Lower Savannah ama uingie Embakasi, utajua kwa umbwa ni nje. Utajua umbwa ikishakula hata mvua inyesha mafuriko inatafuta mahali na lala. Pusi inaweza lala juu ya muti juu, umbwa itapanda aje muti? Hiyo tu ndio bahati yako Mosiria. Hiyo ujinga yako fanyanga isili mwisho Ruben. Hiyo ndio mwisho wako. Hapa usilete hiyo ujinga kutaputapu huku. Wewe sio chairman wa TikTok. Mshahara wako ridhika na mshahara wako. Wacha kuambia watu wa taputapu ndio wanatuma magift na uko kwa mshahara. Sakaja. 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 2027 usikubali hao magoons watakupitisha kura hii Nairobi. Nairobi 2027 unaenda nyumbani. Nyumbani.
Nyumbani. So nimeona pia jamaa mwingine rafiki yangu sana. Nilisema jana, mimi nilishtuka jana juzi. Kipofu kubeba namba 3,000 kwa kichwa. Kipofu Mwangi. Kipofu kuwa na digrii 6. Ama unadanganyanga wewe ni kipofu na wewe si kipofu. Nataka niambie Wakenya, raundi hii wanasema Kalonzo ni muoga, sijui nani muoga. Raundi hii hata kipofu akisimama, Reuben Kigame nasikia pia yeye anasimama. Hata hiyo Reuben Kigame kipofu tuone Reuben Kigame kwa ballot na hatuna option, tutapea kipofu. Kipofu hata tunyang'anya mabibi, mabibi zetu watakuwa safe. Hata Wajackoyah akisimama tutampea. Si pia ni mtu, atuletee tukate makende ya fisi tukiuza. Wajackoyah pia ako na right, alikuwa na manifesto yake. Zile manyoka zimekomaa, tunachukua mate ni dawa. Tunanyanyua hiyo makende ya fisi tunauza, tunapata pesa. Alisema Wajackoyah, alisema mzuri. Fisi 5, tukitoa makende ya fisi 5, hiyo imelipa deni ya China. Makende ya fisi 5. Makende inaitwa aje kwa Kizungu? Boil.
Makendeles.
Testis.
Makendeles.
Wewe yako inaitwa aje? So mimi nataka niseme hivi. Pia bangi. Maaskari wanapiganga bangi na wakishika mtu wa bangi, huyo mtu ndiye anaenda kotini, bangi wanakunywa. Wanavuta bangi. Maaskari wanajuanga aje hii bangi na pesa fulani. Na wanauzia vijana huku ndani ndani. Maaskari ndio wanaruhusu bangi kukua hii Kenya. Ushaona askari wamechoma bangi, wameshika bangi wamechoma. So mimi naambia Wakenya, wanawachanga wale watu ambao wako na manifesto mzuri. Wajackoyah alikuja ataka kuambia tukishika fisi moja tutoe makende 10, hiyo ni milioni 20. Na tunatengeneza vibambale hapo ndani. Sasa mkaacha pia Wajackoyah, mkaacha baba, mkachagua mtu wa bottom up, bottom up, bottom, uongo. Next mwambie, nataka kuambia next. Tutapigia mtu kulingana na manifesto yake. Hatutakubali kudanganywa. Na Wajackoyah alikuwa anasema kitu yenye iko real. Sifisi zika hapa nini? Sifisi zika hapa Kenya. Tungekata hizo mafisi makende ndio isipeane Tanzania mimba.